E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuachane na Suraya twende kwa Hamisa Mobetto. Tuachane na Suraya twende kwa Hamisa Mobetto. Hamisa kama kawaida yake, kama nilivyokuambia kwamba sasa hivi ni mtu ambaye anaandika sana kwenye akaunti yake Instagram. Kuna jumbe mbalimbali ambazo anakuwa anaziandika Hamisa Mobetto ambazo kwa namna moja au nyingine ukizisoma hizi jumbe unaona kabisa kwamba ni jumbe ambazo kaziandika kwa ajili ya watu fulani. Kutokana na hiki ambacho kinaendelea cha Dylan kuonekana anakuwa na sura inazidi kufanana na familia ya Diamond Platnumz, lakini wao bado anaendelea kukaza eti si mtoto wao, lakini sura kila kitu watu wanasema ni ile familia kabisa. Watu wanasema Dylan ukimwangalia ni kama Nillan, ni kama Tiffah, lakini pia ni kama Diamond Platnumz, ni kama Mama Dangote na ni kama Esma Platnumz. Kwa hivyo sura zote ukiangalia ya kwa Nillan pale unaziona, kama Mama Dangote unamuona mwanya kwa Esma Platnumz unaona rangi, sura na nini. Ukirudi kwa Nillan ndo copyright kabisa, lakini pia Tiffah unamuona kisura chake Dylan kinafanana sana na Tiffah. Kwa hiyo Hamisa naye anasema time will tell, muda utaongea. Endeleeni kukataa lakini muda utaongea. Amekuja hapa na kuandika ujumbe ambao anasema kwamba Sabri anasema hiyo ndio dawa pekee, hiyo ndio dawa pekee, hiyo ndio dawa pekee ambayo moyo wako ambayo unaweza ukaupatia moyo wako au ndio dawa pekee ambayo unaweza ukaupa moyo wako. Anasema mwambie Mungu, mwambie Mungu akupe amani. Mwambie Mungu akupe mind, akupe akili ambayo haitakuwa na mawazo mengi. Lakini pia mwambie Mungu akupe moyo ambao utakuwa free of fear. Manake utakuwa ni sio moyo ambao umejawa wasiwasi, moyo ambao umejawa mashaka. Anasema kwamba Mungu hawezi kukutenga wewe na kukuweka mbali kiasi kwamba ukashindwa kufanya vitu au ukashindwa kuhimili wewe mwenyewe. Yaani maana yake anasema Mungu hawezi kukuacha mbali, kukutenga wewe kiasi kwamba ukashindwa kuhimili vitu ambavyo vinakuwa vinakukuta. Anasema Mungu atakuwa na wewe kwenye kila kitu. Sabri anasema Allah will make it alright for you. Kwamba Sabri ni kwamba Mungu atafanya kila kitu kiwe safi au kila kitu kwa ajili yako. Naona Bwana. So huo ni ujumbe ambao kaweza kuandika. Ni ujumbe ambao Hamisa akaweza kuandika. Anasema Sabri, sijui inaitwa ni Sabri kweli. S A B R. S A B R. Sabri anasema ni Mungu kutokukutenga, Mungu kuwa na wewe kwenye vitu vyote ambavyo unakuwa unavipitia. Anasema kwamba siku zote Mungu anakuwa na wewe, siku zote Mungu hawezi kukutupa wewe, siku zote Mungu hawezi kukutenga na kukuacha peke yako kwenye matatizo kiasi kwamba matatizo yakakushinda, bali anakuwa na wewe endapo ukimuomba. Anasema Sabri, hiyo ndo dawa pekee ya kuupa moyo wako. Muombe Mungu akupe amani ya moyo wako, muombe Mungu akupe akili ambayo haitakuwa inafikiria kupita kiasi. Muombe Mungu akupe moyo ambao utakuwa free of fear. Unaona Bwana. So ndio hivyo. Ni ujumbe ambao ukaweza kuandika na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee. Nitakupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona nasema nini kuhusiana na Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kikubwa tupunguze wema kwa watu maana binadamu hawana kumbukumbu. Yakaja akasema kweli aisee. Yakaja akasema kunywa soda dada, kwa sababu kwamba kabisa Kwa sababu kwamba sadakta wema ukizidi una hasara ndani yake. Yakaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba naomba ruhusa yako hii SMS nifanyie lamination, nimeipenda. Yasa kwamba I second you kunywa Pepsi. Kwa sababu kwamba na pia wema sio sifa tena siku hizi bali kwamba na pia wema sio sifa tena siku hizi bali ni kujiongezea uadui. Yakaja akasema ukweli aisee. Yakasema kwamba sana tu. Yakaja akasema kwamba kweli kabisa wema unaponza mno. Kwamba bwana wema siku hizi sio tena sifa kama ambavyo maybe ilikuwa zamani eh. Sasa hivi wema ni kujiongezea uadui kwa mujibu wa watu hapa. Huyu akaja akasema caption nimeipenda kweli kweli. Huyu ni Suraya World, manake ni Sancho World, au sio? Huyu akaja akasema pia kwamba nishapata mshono jamani. Huyu akaja akasema hata mimi ila bado shepu ndo naitafuta. Pia akaja akasema pia kwamba weka hata magodoro. Anasema kwamba shepu isikufanye isikunyime kupendeza. Pia akaja akasema imeisha hiyo. Huyu akaja akasema kwamba ila naona kama hiyo ya chini black imeharibu au ni mimi tu mtazamo wangu nini? Yakaja akasema pia kwamba kama kuna namna hivi ila akapendeza. Kwa sababu kwamba hii nilionayo ya kurumangia nitapambana hadi nipendeze. Yakaja akasema kwamba bora yako aise una kianzio. Yakaja akasema kwamba eti kianzio du, kwa sababu kwamba nenda na Charo bas, nenda na Charo besti. Kwa sababu kwamba kesho mapema yani nafungua nao dukani. Yakaja akasema limeisha hilo. Okay, so hapo watu wamependa nguo ya Hamisa Mobetto ambayo kaivaa. Yakaja akasema kwamba ukiishi na watu wenye hasadi waepuke, kaa nao mbali, alafu amani ndio kila kitu ujue.
We're gonna be two hearts running wild.